Ndo afike. Kwa hiyo kuna namna moja au nyingine, kwa sababu tunaenda na maudhui ya mziki ndio inatufanya na sisi tusogee sehemu, lakini tukisema tustiki sehemu moja tu, kama Americans sasa hivi kidogo wamerudi chini kwa sababu wao wanastiki tu na R&B, wanastiki na hip hop yao. Kwa hiyo tukisema twende na mziki unavyotaka ndo kidogo tunaweza tukasogea.
So far, mwaka jana ni wimbo gani hasa wa Tanzania ambao umeuona umefanya vizuri sana kwa nje? Kwa kweli.
Mwaka jana nani nini Single Again ilifanya vizuri na pia nilikuwa ni namna ya piano. Kuna miziki inaingia ingia kidogo, hata nikisafiri na nini wanauliza, lakini nawaambia kuna nyimbo ambayo huwezi ukaiulizia, kuna nyimbo ambayo unaweza ukaiulizia. Kwa hiyo ukiona nyimbo umeiulizia, maana yake haijafanya vizuri sehemu yoyote. Ukiona nyimbo umefika tu Rwanda umeikuta, ukiona tu nyimbo umeenda sehemu umeikuta, ni nyimbo ambayo inafanya vizuri.
So far, unaipima vipi nyimbo kuwa bora? Nilikuwa na juzi kuna page fulani kwa zinaandika Shu na Single Again, kwa maana nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka jana kwenye platform tofauti tofauti. Ukitaja kwenye challenge Shu nadhani inawezekana na challenge nyingi sana, lakini kwenye numbers Single Again pia inawezekana imetisha kidogo. Kwenye hili nyimbo bora unaionaje sasa? Hii ni nyimbo imeenda sana kwa kuona, angalia vipi?
Shu ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana kwa sababu pia ina challenge, yani ina dance. Single Again ni nyimbo ambayo sidhani kama ina challenge, haina challenge, lakini ni nyimbo ambayo ni nzuri, ina utaratibu, ni soul, piano soul. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo zimeenda zote kwa pamoja, hii moja inasikilizwa, hii moja inachezwa. Single Again ukipiga club lazima utapiga mwanzoni mwa wewe kuanza kupiga. Lakini Shu ni nyimbo ambayo lazima upige wakati unataka sasa kuamsha saa 9, saa 10, wakati unakaribia kufunga. Nikitoa mfano, Diamond kaja kuhit kwenye mziki wake kwa sababu kaja na kucheza. Yaani Diamond anacheza ndio maana amehit. Bolingo zilikuja kufanya vizuri kwa sababu zina dance ndani yake. Piano zimefanya vizuri kwa sababu zina dance ndani yake. Ukiangalia kila aina ya mziki ambao una dance ndani lazima ufanye vizuri, na kila msanii ambaye ana dance lazima afanye vizuri. Burna Boy anacheza ndio maana anafanya vizuri. Asake amekuja muona bora naye acheze ndio maana anafanya vizuri. Rema ameanza kucheza ndio maana anafanya vizuri. Wakina Wizkid na Davido ni wasanii ambao wana vipaji, wanatoa nyimbo nzuri, tutazisikiliza tu, lakini sio kama Asake alivyokuja tu ndani ya miaka miwili kafanya vizuri. Burna Boy anafanya show kila saa kwa sababu pia ana dance. Kwa hiyo ukiweka tofauti ya Single Again na Shu, Shu imebakia hata kwa sasa hivi lazima utapiga kwa Masava, utapiga na Shu, kwa sababu ni nyimbo ambazo zote zina speed na ni nyimbo ambazo zina dance.
Shu kwa maana ndio nyimbo yako bora kwa mwaka jana.
Nimesema zote mbili, nimesema Single Again, nimesema na actually umesema nje. Nje lazima uzikute hizo.
Kwa kwenye topic hiyo hiyo, nadhani jana wakati tuko Basata Chidi Benz alizungumza kwamba hatuna msanii wa kimataifa kwa mujibu wa muziki yetu. Atakuwa sahihi kwenye engo hiyo wakati ushaenda kimataifa sana na ushaona the way muziki wetu unapenya huko?
Mimi sikumsikia au labda sikufuatilia na sijajua kamaanisha nini. Ukisema kwa mziki wetu, sisi mziki wetu ni Bongo Flava au mziki wetu labda ni mziki wetu ni sijui niseme ni bolingo au niseme ni mziki wetu wa aina gani, lakini kwa msanii wa kimataifa watu wote tunajua msanii wa kimataifa tunaye ambaye ni Diamondplatnumz. Wapo wengine ambao ukienda unawasikiliza kama nilivyosema, Harmonize yupo kama sasa hivi anatua huko, nani, Jaiva anafanya vizuri wapi? Anafanya vizuri Nigeria kwenye Shazam. Mario ukienda unamkuta Rwanda, Uganda, wapi, Burundi, nikienda nakuta kwenye radio. Hata ukienda nchi zingine already unakuta nyimbo za Mario zinapigwa, lakini labda kwa sababu ya fahamu au hatuna investment ya kusema kwamba bwana sasa hivi inatakiwa Mario aende Rwanda au inatakiwa Mario sasa hivi aende Korea akajitangaze zaidi. Lakini tunapambana, tunafanya vizuri, yeah, taratibu.
Sasa naomba tumalize na hii hapa pia, kutokana na sasa hivi kumekuwa na swala BASATA kuzuia pia masuala ya ngoma za sasa na nini.
Tumalize la mwisho ile.
Ukiwa kama DJ kwa namna pia maadili yanakuwa na kuzuia kupiga ngoma fulani kwa mujibu wa maudhui aliyokuwa labda hayaruhusiwi na nini, wakati ni vibe pia.
Nadhani hata nje wanatengenezaga clean version na dirty version. Hakuna sisi tunavyo, kwa sababu watu wengi hatuendi kule, lakini mimi naenda najua wamama wanawakataza watoto wao kusikiliza nyimbo za kina sijui Drake sijui za nani. Ndio maana hata kina ukiangalia nyimbo za Chris Brown, ukiangalia nyimbo ya Chris Brown itakuwa ina viewers milioni 90, lakini ukiangalia nyimbo ya Justin Bieber ina bilioni 1. Nyimbo ya Justin Bieber hakuna tusi, nyimbo ya Chris Brown kuna matusi kibao. Kwa hiyo tukifuatilia maadili, nyimbo zinafika mbali zaidi na inasikilizwa na kila mtu.
Rumi, kwenye juzi Diamond alizungumza kuhusu utajiri wake na kuwa namba moja na vitu kaa hizo duniani. Watu wakaanza kushare na nini, wewe ni kakake unamuona na nini. Kwenye kauli hiyo tuichukulie usiliazi gani hasa hii?
Diamond ana biashara nyingi tunaziona.
Na pia ukifuatilia ameanza kusaini mapepsi, ameanza kusaini masijui wana music, ameanza kufanya vitu vingi muda. Yaani ukisema ukae ufuatilie show zake ndo kama anavyosema dola laki, dola laki na ngapi, kila siku Simba anafanya show. Kwa hiyo ni yeye kufanya taratibu, kufanya ndoto zake, na sio mtu wa show off. Kama vile kila siku mimi nasema mtu ambaye ana Rolls Royce, lakini Rolls Royce zilipo tu nyumbani. Kwa hiyo huwezi kujua plani zake na nini. Kwa hiyo mpaka amesema tuheshimu mawazo yake na tuendelee kusikiliza, tuone sisi tupo mashabiki. Mimi ni RJ the DJ Awards.
Nyabange najua mnapenda sana wa baadhi ya watu, lakini ni Nyabange, Matutu Nyabange, mcollaborate ili tuweze kuona namna ambavyo presenter ameisifia ngoma yetu, ameipa nafasi ngoma yetu. Na kwa mapresenter atakayepata viewers wengi pia atapata milioni 3, lakini wa pili atapata milioni 2 na watatu atapata milioni 1. That's why niko hapa na timu imeenea. So kwa kusema hayo machache, nataka niwape nafasi pia mapresenter ambao wako hapa, dancer ambaye yuko hapa pamoja na DJ RJ ambaye yuko hapa, ili watuambie maoni yao mawili matatu, kwa sababu ngoma tayari iko mtaani, and then baada ya hapo tutafanya uzinduzi wa video ya Juruka hapa hapa Hyatt. Kumbuka hapa ni Hyatt, msione hapa nyuma tumeweka mabango. Hapa ni Hyatt Kilimanjaro, ni hoteli kubwa, ndio maana tunatangaza hela nyingi, milioni 270 huwezi kuzitangaza kona bar, haiwezekani.
Project kubwa. Yeah.
Lazima uje sehemu ambayo inaendana na hizo hela, sio watu wakaja kutukaba bure. Tuanze na ladies.
Ladies first, I think.
Wewe naye Tambwe, hivi Mungu atakuja kukusaidia kweli kwa namna unavyopenda wanawake? Sogea hapa.
Habari. Nadhani kila kitu ameongea, labda tu mimi nikazie kwa upande wa dancing. Lazima ufanye video tano na mind you, sio kwamba kuna challenge ya Juluka ipo tayari. Lakini ni open, unaweza ukatengeneza kitu chochote, be creative, uongeze ujuzi wako, una chance ya kujishindia milioni 3 kwa mshindi wa kwanza, milioni 2 kwa mshindi wa pili na milioni 1 mshindi wa tatu.
3. Yeah.
Unachotakiwa tu ni kucollab Matutu_Nyabange and also kupata engagement nyingi, likes, share na comments, na pia kumotivate wengine waweze kupata, waweze kujoin challenge mkajishindia hiyo pesa. So hivyo tu.
Okay. Nadhani mmesikia kutoka kwa Angel. Sio lazima ufuatishe vile ambavyo wamecheza wa South Africa na nini, kwa sababu hii ngoma ya Juruka amemshirikisha nani?
Juluka.
Anaitwa Chinei?
Shley.
Chilei.
Shley, Shley.
Shilei.
Shley, yeah.
Yes. Amemshirikisha Shilei ambaye mnamjua ni mbaya sana katika mambo ya kudondoka. Tuko na RJ the DJ. Ehe, niambie baba.
Mi nadhani alichokifanya Matutu yeye sio kama tu labda anataka labda ngoma yake isambae na nini, kwa sababu tayari ni ngoma ambayo iko mtaani tayari.
Yeah.
Nadhani anahitaji labda kugawana yes, na vijana na nini na nini, kwa sababu madija wanapiga nyimbo nini, wanaposti katika peji zao nini, madancers wanacheza bure tu nini, unaelewa.
Risk. Na yeah.
Na hamna mtu ambaye anataka kupiga nyimbo mpya kama DJ, hamna dancer ambaye anataka kucheza ngoma ambayo imehit.
Yeah. Ngoma mpya.
Kwa labda tumpongeze Matutu kwa kuona labda agawane kidogo alichokuwa nacho kikubwa hivyo. Kwa hiyo DJs wenzangu nini, dancers, ma presenters, tuingie kazini tuokote huo mzigo.
Yes.
Yeah.
Haya, presenter. Tambwe, nakubali baba.
Yeah. First of all, kwanza mimi ningependa kusema nafasi kama hii ni nafasi ambayo ya kipekee sana na nadhani ni ubunifu wa kupongezwa kwa Matutu. Wimbo wake so far unafanya vizuri sana. Yeah, lakini pia wimbo wa Juluka ukiangalia hata nje ya nchi, kwa mfano Nigeria, kwenye Shazam ulienda mpaka nafasi ya 3. Kwa hiyo ni wimbo ambao watu wanatamani kuusikiliza, kuufuatilia kwa sababu ni wimbo ambao una vibe. Na Shazam mpaka mtu kaenda kuushazam tena kwenye nchi kama Nigeria ambayo ni soko gumu, maana yake ngoma ni kali. So hii yote inaonyesha ni jinsi gani wimbo kwanza ni mzuri na ni wimbo ambao una vibe, unachezeka, yani sio wimbo mgumu, alafu unahitaji tu ubunifu.
Yeah.
Cha msingi kwa presenters kama ambavyo umesema, nadhani hii ni sehemu nyingine nzuri ya kila presenter naye kuonesha ubunifu wake namna gani anaweza akaongea akaupamba, kwa sababu ndo kazi yetu ambayo tunaifanya kila siku.
Yeah. That's true. That's true.
And then hizo challenges zifanyike. Cha msingi ni kufollow account ya Matutu Nyabange, lakini kingine ukiweka clip yako hizo tano, hakikisha una collaborate Matutu_Nyabange, of course Baba Levo.
Matutu. Yes. Yeah.
Lakini kingine usisahau kuweka ile hashtag ya Juluka Challenge, ili sasa mtu akienda hata kwenye mtandao ni rahisi kuja kufuatilia, kwa sababu pia unafahamu tunapishana masaa, tunapishana muda, na sometimes mtu anaweza kawa busy, labda umemcollaborate yes, lakini kuja kuiona ikachukua muda.
Yeah. Yes. Kukuona.
Na ukienda kwenye hashtag ni rahisi kuangalia clip ngapi zimepostiwa na ipi ambayo imefanya vizuri zaidi.
Imetenda zaidi. Yeah, that's true.
So usisahau kuweka hiyo hashtag ya Juluka Challenge.
Juruka challenge.
Na kingine, nafasi kama hizi zinatokea mara chache sana. Nadhani huu ndo kama ubunifu wa kwanza mi kuona like presenters pia na wenyewe wanajaliwa, sababu Katikati challenge nyingi zimekuwa zikifanyika na dancers tu, lakini this time unaona ni DJs wanakuwa included, presenters wanakuwa included, which is ni kitu kikubwa, lakini ile kwenda kuwafikia mashabiki na yenyewe ilikuwa haipo.
Yeah. Yeah.
This time challenge hadi mashabiki pia inawahusu.
Yeah. Mashabiki wenyewe wanaokota.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na nadhani watu wasichoke, wafanye clip nyingi.
Yeah.
Alafu hizo tano unajua ni clip chache sana.
Yeah.
Yaani kwa sababu siku hizi mambo ya mtandao, bando na nini ni rahisi.
Yeah, yani ni mambo mengi
Kwa hiyo mimi nadhani hizo tano zinatosha kabisa.
zinatosha.
So cha msingi presenters, DJs, dancers, mashabiki wote, nafasi ndio hii hapa. Juluka Challenge ishazinduliwa rasmi, watu wapige mawe.
Haya.